Nikukaribishe kusikiliza simulizi kwa siku nyingine hii ya leo tena, ambapo tunaendelea na simulizi ya ndugu yetu Bahati. Bahati ana mengi sana ya kutuambia, Bahati ana mengi sana ya kutusimulia. Mimi naitwa Madam T, niko na wewe hapa kupitia simulizi hii ya Bahati na simulizi zote. Lakini pia nikukumbushe kwa wewe ambaye una simulizi yako, unataka isikike, watu wajifunze kupitia wewe, basi pia unaweza ukatutumia ujumbe wako mfupi, au kama unatumia simu janja ukanitafuta mimi kupitia Instagram ama TikTok, ni DM kule nitafute, uniambie tu Madam T, mimi nina simulizi yangu, nataka watu waijue, nataka watu waelimike kupitia mimi. Basi kwa siku ya leo tuendelee pale ambapo Bahati anasema aliishia kwa siku ya jana, ambapo ndugu yake alianguka ghafla akiwa anamsindikiza kwa fundi kwenda kuchukua nguo ambazo anasafiri nazo, anataka kwenda kwa ajili ya masomo. Amepata ufadhili lakini kapata nje ya eneo lile, kapata mkoa mwingine kabisa. Na anasema mamangu ameanza kuwa na sintofahamu, labda hataki mimi niende kusoma mbali, hataki mimi nikakae mbali. Basi Bahati anasema kakaangu alivyoanguka pale chini, kwa bahati mbaya sana alipoteza maisha. Maana kitendo kile cha kuanguka ghafla tu, na mshika na muita na muita, haongei, hasemi chochote. Mwisho siku akawa baridi ghafla, akawa baridi. Yani niliona kama ni kitu cha ajabu, nikahisi labda amepoteza tufahamu. Sina msaada wowote. Anasema tupo katikati ya barabara, pana urefu kidogo, sielewi chochote, yani sijui nianzie wapi. Nikasema, nikapiga kelele za msaada, msaada jamani, kakangu ameanguka, msaada. Bahati anasema nilijitahidi sana kupiga kelele. Akatokea baba mmoja ambaye sijui hata alitokea wapi, amekuja tu akaniambia, kijana una shida gani? Bahati anasema hata sikuweza kumsalimia tu, nikamwambia kakaangu ameanguka tu ghafla, ameanguka, haongei, namuita hazungumzi chochote. Mwanzo tu aliniambia anajisikia vibaya, lakini tulikuwa tunazungumza vizuri, tulikuwa tupo vizuri. Bahati anasema kweli tulikuwa tupo vizuri, yani sio kwamba yule mtu ambaye alikuwa anajisikia vibaya mpaka kushindwa kutembea, hapana, yani tulikuwa tupo vizuri kabisa. Basi Bahati anasema pale yule mbaba ni mtu mzima, mimi sikujua kama tayari kakaangu amepoteza maisha, lakini yule mzee alimshika kakaangu katika kiganja cha mkono, na nikaona pia amemshika shingoni, na akaniangalia usoni akaniambia, kijana, kwenu ni wapi? Nikamwambia mimi ni mtoto wa fulani fulani. Nikamwambia nilivyomtajia tu majina ya babangu, akaniambia oh, mlikuwa mnaenda wapi? Nikamwambia tulikuwa tunaenda kwa fundi kuchukua nguo. Nikamwambia baba, kakangu ana shida gani? Kakangu ana shida gani? Akaniuliza una simu hapo umpigie babako? Nikamwambia mimi sina simu, sina mawasiliano yoyote naweza nikampigia. Akaniambia umekariri namba ya mzazi wako yoyote kichwani? Nikamwambia ndio. Na Bahati anasema kweli mimi namba ya babangu ilikuwa kichwani. Kwa hiyo Bahati anasema nikaziandika pale, anasema nikapiga tu simu, baba akapokea kweli kwa bahati nzuri. Hata sikuweza kumsalimia, nikamwambia tu baba, kaka ameanguka, ameanguka, haongei, amekuwa baridi. Aliniambia tu mara ya kwanza anajisikia vibaya, lakini barabarani tulikuwa vizuri, ameanguka tu ghafla barabarani, haongei, hasemi chochote. Bahati anasema babangu akaniambia, Bahati ni wewe? Nikamwambia ni mimi ndio baba. Kaka ameanguka, ameanguka njiani, haongei, amepoteza fahamu kabisa kabisa. Akaniambia amefanyaje? Nikamwambia haongei baba. Baba mbona unielewi? Kaka hazungumzi, amepoteza fahamu, ameanguka tu ghafla. Akaniambia mama yako huyo Bahati, mama yako, mama yako. Nilishamwambia achane na haya masuala lakini hataki kunisikia. Mpo wapi? Nikamwambia baba, mama amefanyaje tena? Anasema nikamuelezea tu, nikamwagizia sehemu ambapo tupo. Na yule baba akamuelezea vizuri, akamwambia mzee mwenzangu ni hivi na hivi na hivi na hivi. Basi Bahati anasema akamuelezea tu sehemu ambapo tupo, eneo ambalo tupo. Na Bahati anasema yani ule muda nimekata tu simu hivi, na mama naye huyu hapa kafika. Kafika fikaje? Kajuaje? Sijui. Lakini anasema ile nimekata tu simu, mama na mwenyewe akafika. Akaniuliza, vipi, imekuwaje?
Nikamwambia mimi mwenyewe sijui. Akaniambia umempigia simu babako ukamwambia chochote? Nikamwambia yeye nimempigia simu. Umempigia simu ya nini? Umemwambia nini? Anasema hadi yule mzee alikuwa pale alikuwa anashangaa. Akamwambia hiyo simu ya kupigia umetoa wapi? Nikamwambia nimemwazima huyu baba hapa, alinisikia nilikuwa napiga kelele. Kaambia wewe kwani umetumwa hapa? Nani alikupa umpe simu mtoto wangu ampigie? Aongee na babake. Wewe unakuwa kama sio wa kiume, unashindwa kufanya maamuzi kama sio wa kiume. Unampigia simu babako akusaidie nini? Akwambie nini? Yaani nini ambacho unahisi yeye atafanya? Anasema kwa jinsi mamangu alivyokuwa mkali, basi yule baba tu alimwambia mama, samahani, sikujua, lakini kijana anaonekana ameshafariki dunia. Bahati anasema nilistaajabu, nikamwambia mzee, umesemaje? Kakaangu amepoteza fahamu. Nikamwambia yani inakuwaje? Amepotezaje fahamu? Amefarikije dunia? Mimi najua ninachojua ni kakaangu amepoteza fahamu tu. Ameanguka tu ghafla. Tukimpeleka hospitali atapona. Japo hospitali ni mbali, lakini tukimpeleka hospitali atakuwa sawa. Amefariki dunia, amefariki dunia saa ngapi? Nilikuwa nazungumza naye sasa hivi. Bahati anasema mamangu akaniambia acha ubishi. Acha ubishi. Na akamwambia yule baba aondoke. Haikuwa na maana yoyote yeye kunipa simu mimi niongee na babangu. Basi anasema yule baba angefanya sasa. Akaondoka. Na anasema yule baba akaondoka zake. Na pale mama akaniambia wewe unatakiwa ujikaze kiume, usilie lie, unalia lia nini? Tunakutegemea wewe. Na anasema mamangu hakufika pale peke yake. Alipofika tu kama dakika kadhaa nikaona na wazee wengine wawili wamefika. Mmoja ni mama naye, lakini mwingine ni baba amefika. Anasema kidogo akaja tena mkaka mwingine ambaye namjua na mwenyewe akafika. Kwa hiyo jumla kao wamekuja watu waliokuja na mama ni wanne pamoja na mama. Na sijui amefikaje, na wote ni wa kule maeneo ya kwetu. Sijui amefikaje hapa, wala sijui amejuaje, lakini anasema mwanzo nilihisi labda baba amewaambia ndio maana wamefika eneo hili. Basi mama Bahati anasema tumekaa pale, yule baba akaniambia ni kweli kama mamangu anasema, mamangu ndo alianza kuniambia kwamba tunakutegemea wewe, jikaze kiume, usililie ovyo. Na anasema yule baba mwingine naye akamjibu ni kweli tunakutegemea wewe Bahati, kama lilivyo jina lako, wewe ndo bahati yetu, wewe ndo tumaini letu, mama yako anakutegemea sana na kuomba usituangushe, na kesho nitakuchukua nikuonyeshe mengi mazuri, mambo mazuri zaidi, mambo ambayo yanavutia ambayo ameyafanya mama yako. Kwa sasa kaka yako alishafariki dunia, amepoteza maisha. Wewe ili sikuumize sana, ili ni swala dogo tu, na ukijua mambo mengi ili kwetu sisi na wewe hapo kwa utaliona ni dogo sana, kwa sababu ni kama zawadi tu kutoka kwa mama yako. Kwa hiyo tunakuomba ubaki hapa kishujaa, usilie hadi babako atakapofika. Bahati anasema nilikuwa na hasira, yaani nilikuwa najisikia hasira, nikamuuliza yule mzee, nikamwambia wewe unaongea nini? Sikuelewi tu unayonieleza hapa. Unaniambia nijikaze, ni zawadi, sijui mnanitegemea, unajua siwaelewi kabisa. Ninachojua tu mimi mdogo wangu, kaka yangu alikuwa hapa mzima kabisa, nilikuwa naye, mnaniambiaje amekufa? Alafu mnaniambiaje nijikaze? Bahati anasema nini, nilikuwa kama nimechanganyikiwa, sielewi. Hivi unajua yale maumivu ya mtu ambaye umetoka kuongea naye muda mchache ulikuwa naye hapo. Yaani muda huo huo eti kaanguka ghafla, unaambiwa kapoteza maisha. Hatunaye tena, amefariki dunia. Yaani nikawa naona kama maigizo. Nikawa naona kama mazingaumbwe kabisa, sielewi, sijui nini ambacho natakiwa kufanya. Anasema mamangu akaniambia wewe unachotaka kukijua sasa hivi ni kwamba kaka yako ameshafariki dunia. Hicho ndio kitu pekee ambacho tunaweza tukakwambia. Alafu punguza kiherehere. Usijifanye kama wewe ndio unaumia sana kuliko mimi niliyembeba tumboni mwangu miezi 9 nikamlea mpaka akakua hapo alipo. Kwa hiyo mpunguza kiherehere. Baba yako ushampa taarifa, tutamuelekeza sisi mwenyewe vipi afike hapa.
Akaniambia unafikiri babako anaweza akafika hapa bila mimi kuamua afike hapa? Atazunguka mpaka afike muda nitakaotaka mimi. Bahati anasema hivi najiuliza huyu ni mamangu mzazi kabisa au nini? Bahati anasema hapa ndo nikaanza kuamini kweli mamangu ni mshirikina, mamangu ni mchawi. Na akaniambia tena, sema wakati vile endelea kutafakari na kumwangalia mamangu, ananiambia eti nipunguze kiherehere, nijikaze, eti babangu hawezi kufika hapa bila yeye kuamua afike. Akaniambia umesikia maneno aliyokuambia huyo mzee? Na kutegemea sana, utaonyeshwa mengi mazuri. Nikamwambia mengi mazuri gani? Akaniambia Bahati, wewe ni mrithi wangu mimi, wewe ndo mrithi wangu mimi. Nikamwambia mrithi? Nirithi nini? Sasa nirithi kile kibanda ambacho kipo pale nyumbani kwetu ndio nini? Sitaki kusikia urithi wowote, sitaki kufanya nini. Sijui ndugu zangu wanakufa kufaje, sijui ndugu zangu wanaondokaje, unaniambia habari za urithi, urithi wa nini? Sitaki kuelewa chochote. Akaniambia hatuzungumzii nyumba, hatuzungumzii mashamba, wewe ni mrithi wa mikoba yangu. Bahati anasema nilishtuka. Nikasema ina maana mamangu ameamua kunihakikishia na kunionyesha wazi kwamba kweli yeye ni mshirikina, kweli yeye anahusika na hayo yote ambayo yanaendelea. Ndio maana babangu anasema mama yako huyo, mama yako kila kitu, mama yako ana mambo yake ambayo hataki kuyaacha, ndio yatatutesa, yani tufanyeje? Akaniambia hivyo, punguza kuwa na mdomo mdomo, punguza kuwa na kiherehere, wewe ndio mrithi wangu mimi, ndio maana nakulinda, ndio maana sitaki udhurike na lolote lile, ndio maana nikakupa jina la Bahati, wewe ni mrithi wa mikoba yangu mimi. Nikamwambia mama, unachanganyikiwa, narithije mikoba gani kwanza? Akaambia utajua tu. Nikamwambia mimi mikoba kwanza narithije mikoba mimi wa kiume, mimi mwanaume, narithije mikoba yako? Akaniambia, akasema mama akaniambia tu wakati ukifika utaelewa ni mikoba ipi nazungumzia, na utajua anarithi wa kike au wa kiume. Kwa hiyo wewe kaa kwa kutulia, usijidai kwamba unaojioji sana vifo vya ndugu zako. Bahati anasema niseme nini mimi? Nizungumze nini mimi? Haya ndio yamekuwa mambo haya tena. Basi Bahati anasema kweli tumekaa pale tunabishana, naambia basi mama tupeleke kakangu hospitali. Ananiambia wewe hospitali na tukipeleka labda tumpeleke mochwari, huyo ameshafariki dunia, kashakufa. Bahati anasema inashangaza sana, inahuzunisha mno. Yaani nikifikiria kakaangu nilikuwa naye napiga naye story, tupo barabarani, ananihadisia, ananiambia ukienda huko fanya hivi fanya vile, akiwa ananiambia kwamba nisome kwa bidii ninapoenda nisikubali kurudi hapa kijijini. Na anasema kakaangu mimi tulikuwa tunapiga story kweli barabarani wakati ule, maana story zilikuwa ni mimi tu kusafiri, mimi tu kusafiri kwenda kusoma, mimi kusafiri kwenda kusoma. Hivyo ndo story ambazo zilikuwa. Akaniambia ukifika huko, ukifanikiwa mdogo wangu, huku usirudi, huku usije, uwe unasalimia tu, usirudi kabisa. Nikamwambia sasa bro, nitaachaje kurudi nyumbani? Hapa ni nyumbani, lazima tu nirudi na nini. Akaniambia wewe ukifanikiwa ukasoma, ukaenda chuo, ukapata vizuri, ukapata kazi, usirudi huku mdogo wangu, mimi nakwambia. Maisha yenyewe huko kijijini wapi? Watu kulogana logana, kuuana, ukirudi ukiwa na maisha mazuri tu mbona anakupeperusha? Sio na nini. Sema kakaangu pia tunapiga pia na story, eti ghafla kakaangu kaanguka mbele ya macho yangu pa pa pa, naambiwa amefariki dunia. Bahati anasema inasikitisha, inashangaza. Bahati anasema babangu alifika pale. Babangu alipofika pale akaanza kugombana na mamangu, akamwambia wewe mambo ya kutaacha lini? Unaona uko na washirikina wenzako hapa, mmekuja mmemua tena mwanangu mwingine. Haya mambo nishakwambia uyaache, hutaki kuyaacha na nini? Akaambia ndio maana kunisema mbele ya mtoto. Akaambia mtoto yupi? Huyo ambaye ndio kila siku unasema ndio mrithi wa mikoba yako. Mwambie ajue ukweli kwamba unatarajia kumpa nini. Zungumza naye. Sema babangu aliongea. Akamwambia utaacha lini? Akasema, akawa anamuita mamangu kwa jina lake. Akamwambia utaacha lini haya mambo? Haya mambo utayafanya mpaka lini? Huna huruma na watoto wako. Watoto wako unawaangamiza, watoto wako umewazaa wenyewe.
Hapa nilipo nimepambana, ungekuta sina mtoto hata mmoja. Mpaka hapa nimepambana ili usiue watoto wote. Kwa nini unanitesa? Unatesa wanangu, unaua bila sababu na nini? Anasema ghafla nikashangaa tu babangu naye kanyamaza kama mtu ambaye amenyamazishwa, amepigwa kofi la mdomo pa nyamaza, yani pwa akanyamaza. Basi kunyamaza tukachukua miili pale. Na kitu kingine Bahati anachotuambia, anasema ambacho nilisahau kuambia kwenye msiba ule uliopita, anasema mimi mamangu atakage miili ya ndugu zangu iende mochwari. Yaani wakifariki dunia hawaendi mochwari, hawapeleki kabisa. Pale nyumbani anasema kwenye zile nyumba ambazo ziko pale nyumbani kuna chumba ambacho, kuna nyumba ambayo ni ya kama ni ya nje. Ile nyumba yani iko geto ajabu ajabu, na hakuna mtu ana muda kuingia kule, hakuna na mamangu sijui kama alishai kuruhusu hata kakaangu au mdogo wangu ile aingie kule, lakini anasema hapendi kabisa mtu aingie kwenye ile nyumba. Anasema haifai, utakutana na wadudu huko sijui na nini, haifai mtu kuingia huko ndani, isije ikakuangukia. Anasema ni nyumba cha ajabu ajabu kweli kipo hapo nje. Lakini sasa kwenye wakifa ndugu zangu wote, anasema ndugu zangu wote walikuwa wapelekwe hospitalini, nginja nginja, hawapelekwi hospitali, afe kipa afe beki, hawataki apelekwe mochwari, anapelekwa kule kule nyumbani, kwenda kuzikia kule kule nyumbani, na taratibu zote zinafanyika mwili ukiwa nyumbani. Anasema yeye anajua mwenyewe utafanya nini, harufu isitoke na nini, sijui asitoe harufu na nini. Kwa hiyo Bahati anasema ndugu zangu wote ambao walifariki ni mmoja tu ambaye ilitokea na ni kwa sababu alikuwa mbali, na Bahati anasema atatuambia ilikuwaje mpaka huyo ndugu yao mmoja akapelekwa mochwari. Kwa siku ya leo muda wetu umetutupa mkono, tunaishia hapa, lakini Bahati anasema shule ya mazishi iliendelea kumpumzisha kaka yake, na Bahati anasema nilikuwa nabakiza siku chache sana kwenda kuondoka. Niliondoka bado nyumbani nilikuwa naomboleza mazishi ya kaka yangu, msiba mzito wa kaka yangu. Kesho tutaendelea, nini ambacho kitatokea, kipi ambacho kitafuata, tutafahamu hapa hapa ndani ya 98.7, na hii ni simulizi ya Bahati. Mimi naitwa Madam T, Instagram pamoja na TikTok natumia official T005. Niwatakie jioni njema.